Yeah. Mi nabisha kwenye mlango wa fani, mi nataka mfanye mambo kwenye mitambo ino hip hop nilipenda toka zamani, nipishe nipite kwani mie naja kali, nadhani mikrofoni kwangu ni kipaji, ndio maana niko ndani ya hii fani, mapretenda sasa nimezuka, blabla na maneno mengi nyuma ropoka, lakini kumbuka heshima na nidhamu zidumu. Hakika nilifanya kila aina ya nyama, ofisi yangu ilifunguliwa jua lilipozama, nachokumbuka mama yangu alilia sana, mara akatishia kunia.
Kuna reggae fulani hilo ndo kidogo nataka nilipige hilo leo.
Mhm.
Hey, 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 hey. Don't you find me like a Mungiki. I'm a Rasta man living in Lake Chem Chem.
Mhm.
I'm the only one peace man. Hey, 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 hey.
Kusema kweli, mimi bahati mbaya katika maisha, sijui ni mbaya ama nzuri, nilikuja, mi nilikuwa natumia bangi, mpaka sasa natumia bangi, lakini bangi ikaja ikaniingiza kwenye unga, but now I'm a recovering addict.
Mhm. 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 Oh, unaacha sasa.
So, saa niko under medication ya methadone.
Mnasema mna ngoma ambayo mnaweza rap, si ndio?
Yeah,
Nani anaanza?
mimi nitaanza
Ah, twende.
ama tanshikia tu.
Nitakushikia tu mic.
Yeah. Mi nabisha kwenye mlango wa fani, mi nataka mfanye mambo kwenye mitambo ino hip hop nilipenda toka zamani, nipishe nipite kwani mie naja kali, nadhani mikrofoni kwangu ni kipaji, ndio maana niko ndani ya hii fani, mapretenda sasa nimezuka, blabla na maneno mengi nyuma ropoka, lakini kumbuka heshima na nidhamu zidumu. Hakika nilifanya kila aina ya nyama, ofisi yangu ilifunguliwa jua lilipozama, nachokumbuka mama yangu alilia sana, mara akatishia kuniachia laana. Washikaji walikuwa kijani gongea kwa itikali, jamaa amka twende tukasage utajiri, hata kwa njia zile ambazo sio halali. Nikakubali, nikawa silali, mimi nafanya vile akili yangu ilivyonituma, ninavunja mlango hata kwa jiwe mwanangu, yeyote aliyetabishi kutoa mara limtoa uhai, licha kwa kitaka kwake kwanza maslahi. Masi yangu mwisho yakaongezeka, habari kwenye vyombo vya dola zikafika, matangazo kwenye magazeti sasa kaandikwa, jambazi muhalifu anatafutwa na donge nane katolewa bota kamatwa. Kwa kweli kwa ni 40 zake mwizi, siku hiyo kwenye kazi nimenasa kitanzi, naishia gerezani, elimu ni dunia, mwenzangu nilikataa. Mwenzenu nilikataa, nipe nafasi, nimekumbwa na balaa, maisha yangu yote naishia mfungwa. Elimu ni dunia, mwenzenu nilikataa. Mwenzenu nilikataa, nipe nafasi, nimekumbwa na balaa, maisha yangu yote naishia mfungwa. Yeah, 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 yo. Oh, oh. Nimeharibu hadi kwa ndugu na majamaa, nimekosa wa kumwelekea ni nani. Ndege mjanja siye naso, nimeishia ukingoni. Masaa yamekatika, Mwokozi mimi simuoni, uraia ni kurudi sizani. Tamaa zilifanya niwe gaidi, fikira zangu leo ulimwenguni na umudu. Leo nalifunza kwa Mola na tubu, ya Maulana nikumbuke, mja kwenye gharika lako nitoe. Leo ndio usemi umetimia, hauna kilio msiba kujitakia. Yeah. We mfungwa sasa si mtururu, lalamika sana utakuwa ni kama unakufuru tu. Lazima ujue sisi ni vifaranga, maisha ni kama mwewe. Mama yetu ni elimu mkataga we mwenye zamani, ulipiga hadi mwalimu darasani, ndio maana uko nasi gerezani. Jameni, kwani jela sio kaburi na kwa Mungu. Umetengwa na jamii, hujatengwa na dunia hii. Jifunze kupokea furaha sawa na huzuni. Kumbuka tabu na raha zipo duniani na zipo kwa ajili ya watu, na watu ndio mimi na wewe. Imeandikwa kila mtu atabeba dhambi zake mwenyewe. Sasa kama umekunywa sumu ya nini uombewe?
Au sio? Nakubali. Ah, njoo bana, njoo hapa. Waitwa nani? Wajiita nani?
Mimi najiita Jemo.
Wewe ndio ulikuwa unatengeza hii, wewe ndio ulikuwa unaandika ndio unaimba hizi.
Yeah.
Alafu labda kuliendaje? Ilikuwa time gani ambayo ulikuwa unaimba?
Mimi nilikuwa curtain raiser, nimezaliwa Watamu na tulikuwa grupu ya mtu tatu kwa tunajiita Wachokozi Family.
Mhm. Watamu. Mhm. Wachokozi Family.
Lakini tukaja tukagawanyikana, kila mtu akaenda zake.
Oh, kila mtu akaenda zake. Mhm.
Sasa mimi nikawa nataka kurekodi lakini mambo yakanienda hivi na hivi na hivi.
Mhm.
Ndio mimi nikaamua acha nikae chini niandike andike mistari, ile time mambo yatakuja kujipa, nitaingia ndani ya studio nifanye mambo.
Mhm. Mambo.
Hivi sasa mimi niko tayari, mistari niko nao, niko na zaidi hata si ambayo nimeipiga peke yake, niko na mistari kibao.
Mhm. Mhm.
Chenye nataka tu ni ile nipate hela ni Angushe kama vibao viwili vitatu, kisha nipate mapromota, then mi naamini Mungu atanijalia nitafanya mema.
Mhm. Mhm. Ndio hivyo bana. Kwa hivyo uko na kama ngoma kama ngapi sasa hivi?
Mi sahii tuseme nina ngoma kama tano, sio nyingi vile.
Kama tano hivi umeziandika.
Nimeziandika mwenyewe.
Kwa hivyo unasema sasa hizi ukipata hela ya kwenda kwa studio urekodiwe, upate mapromota, jamaa wakupeleke freshi, mavideo nini na nini, unaamini kila kitu kitakuwa poa.
Yeah, yeah, yeah. Naamini kila kitu.
Wazi. Na wewe bro ni aje?
Mi bro, mimi kwa jina la usanii najiita Mtalii, yani mtu wa watu yani.
Mhm. Karibia kidogo hapa tu.
Mi ni mtalii, mtu wa watu.
Usiende mbali Jemo, njoo hapa, usiende mbali sana, ha?
Kidogo nataka kuna reggae fulani hilo ndo kidogo nataka nilipige hilo leo.
Mhm.
Don't you find me like a Mungiki. I'm a Rasta man living in Lake Chem Chem.
Mhm.
I'm the only one peace man. Hey, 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 hey.
Mhm.
Don't you find me like a Mungiki. I'm a Rasta man living in Lake Chem Chem.
Mhm.
I'm the only one peace man. Everywhere we go with the Rastas. Inatufaa tutambulike kama wengine.
Mhm.
Kuna wengi wanaotubagua, ila ni sisi sisi kina mtalii tunapishana nao humu humu, lakini bado wanatusonya eti sisi ni Mungiki.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm.
Wananishangaza sana, wananichekesha sana, wananishangaza sana, wananichekesha sana. Ndo maana hata nipitapo vichochoroni watoto huchomoka.
Mhm. Eh, eh.
Don't you find me like a Mungiki. I'm a Rasta man living in Lake Chem Chem. I'm the only one peace man. Wanalishangaa lokovu langu kwa kuwa hujapatwa na jeraha.
Mhm.
Niko na uhuru kama Mkenya wa kutembea kila napotaka.
Mhm. Wazi.
Sisi wenyewe hatujui tumekujaje duniani, kisha munanisonya Rastaman.
Mhm.
Niwaelewe vipi mimi kama binadamu mwenzenu?
Mhm.
Niwaelewe vipi mimi kama binadamu mwenzenu?
Mhm. Iko sawa kabisa.
I'm the only one peace man.
Na wewe unajiita nani?
Mimi najiita mtalii yani, mtu wa watu yani.
Oh, mtalii. Kwa hivyo mkipata nafasi ya kusapotiwa mnafanya kazi fresh.
Vizuri sana.
Na sasa mtu akitaka kuwafikia atawapataje ama anaweza wafikiaje? Kwa sababu najua kuna watu wataona wangetaka kuja kuwasaidia, labda wafanyie ma recording nini, tunaweza wapataje?
Yeah, yeah. Mimi kusema kweli, mimi bahati mbaya katika maisha, sijui ni mbaya ama nzuri, nilikuja, mi nilikuwa natumia bangi, mpaka sasa natumia bangi, lakini bangi ikaja ikaniingiza kwenye unga, but now I'm a recovering addict.
Mhm. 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 Oh, unaacha sasa.
So, saa niko under medication ya methadone.
Mhm.
So in case kama mtu anajisikia na usanii wangu na anaweza nishikilia mkono, anaweza kuja kunipata hapo, si kwa sababu sasa sina simu.
Mhm. Mhm.
Lakini mtu akija pale kwa methadone akiuliza James Mumangi, James Mumangi aka Jemo, nitapatikana.
James Mwangi. Mhm. Oh, wakati wote anaweza kuja pale hivyo.
Yeah.
Hapo ndani ama?
Hapo ndani hospitali kuna section ya mateja kunywa dawa.
Mhm. Okay. Mhm.
Sasa pale nikiuliziwa mimi nitapatikana.
Okay.
Yeah.
Bana, shukran sana man.
Sure.
Nakubali sana. Nakubali sana bana. Unasikia bana, Kilifi ina wasanii wakali sana. Kwa hivyo kama ungekuwa na support yote ambayo ungetaka kuwa support, unaweza kuja hapa General Hospital hapo ukaulizia James
James Mwangi
Jemo
Jemo ama ukatafuta Jemo na mtalii.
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 Ukauliza, ukawasaidia, ukawarekodia ngoma, alafu wanasema ndio time wanakuja wana recover saizi kutoka kwa madawa ya kulevya. Lakini ni vizuri sana wamesema na wanajaribu kurecover. Kwa hivyo ndio jamaa wako na future na kila kitu kinaweza kuwa fresh.
Yeah.
Shampuz Media bana, popote ulipo mbona tucheki bana, hii ni Shampuz Show na kama kawa, mimi naitwa Shabana Francis.